Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Rais William Ruto amefuta kazi waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi katika mabadiliko mapya ya baraza la mawaziri. Hatua hii inakuja baada ya mvutano muda mrefu kati ya Muturi na serikali, hasa kuhusu madai ya utekaji nyara na mauaji ya waandamanaji wa Gen Z mnamo Juni na Disemba 2024. Inasemekana kuwa Muturi amekuwa akikosoa vikali serikali juu ya masuala haya, huku akieleza kuwa hata mwanawe alikuwa miongoni mwa wahanga wa ghasia hizo. Katika mabadiliko haya, mbunge Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameteuliwa kuchukua nafasi ya Muturi kama waziri wa utumishi wa umma. Wakati huo huo, waziri wa mazingira Aden Duale amehamishwa Wizara ya Afya, huku Deborah Barasa aliyekuwa waziri wa afya akihamishwa Wizara ya Mazingira. Hatua hii imezua mjadala mkubwa nchini, huku wachambuzi wa siasa wakitafsiri mabadiliko haya kama jaribio la Rais Ruto kudhibiti mawaziri wanaoonekana kutofautiana na msimamo wa serikali. Je, unadhani kufutwa kwa Muturi ni adhabu kwa ukosoaji wake dhidi ya serikali? Je, kuna mgawanyiko mkubwa unaoendelea ndani ya utawala wa Kenya Kwanza? Toa majibu yako kwenye sehemu ya maoni na usisahau kulike, kushare na kucomment ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri. Shukran.